Tumesema ya kwamba hii ni majira ya Roho Mtakatifu, majira ya ufufuo. Is a season of revival, is a season of the Holy Spirit. Na mada yetu mwaka huu ni Yohana Injili 7 mstari wa 38. Wamwaminio Yesu Kristo ndani ya tumbo zao kutabubujika maji ya vijito vya maji ya uzima. Those who believe in Jesus Christ, in their bellies rivers of living water will flow. Mahala popote pa kuna maji kuna uhai. Maji ambayo inatiririka huleta uhai, hushibisha. Hakuna uchafu, hakuna uvundo, kwa sababu maji yatiririka. Roho Mtakatifu ndiye anaelewa zaidi mambo ya rohoni kwa Yesu na kwa Baba. Na Yesu wakati aliondoka akasema, naona ni vema nisiwaache kama yatima, bali niwaachie Roho Mtakatifu ambaye atawaonyesha yeye ni mwalimu zaidi ya mahali nilifikisha, hata atawafundisha mengine ambao sikuyafundisha. Kwa hivyo Roho Mtakatifu alikuja kwa niaba ya Yesu. Na majira haya ambao ni ya Roho Mtakatifu, tuwe na roho ya utarajio kupokea mavuno, ongezeko na upanuzi, kushauriwa hata kukemewa. Haleluya. Siku hii ya leo nataka tupenye tuone siri zilioko rohoni, secrets in the supernatural. Kwa sababu chochote ambacho kinaonekana na ambavyo havionekanavyo vilitoka rohoni, in the supernatural, na vilifanya kusemeshwa, spoken the word of God. Hamna chochote kilitokea hivi hivi tu, lazima kingesemeshwa. Naye Mungu akasema na iwe nuru, nuru ikawa, ikaondoa giza yote, ikaondoa kutokuwa na mipangilio, ikaondoa ukiwa, na kukawa dunia iko na mpangilio na iko na nuru na iko na uhai. Kumaanisha ya kwamba tukiwa tutachukua ule mfano na sura wa Mungu, tutanena kama yeye, na vilivyotokea wakati alinena vitatokea sisi tukiongea hii kama yeye. Rohoni kuna siri, na mwanadamu akizipokea yeye anakuwa kubarikiwa. Tuliona katika mafundisho hapa, tukaona Samsoni alizaliwa kwa kutabiriwa na malaika kama vile Yesu alitabiriwa. Mama yake mke wa Manoa alitokelezewa na malaika na akapashwa habari vile huyu mtoto atapata, kwa sababu alikuwa tasa, hakuwa amepata mtoto, asikunywe vileweo chakari na nywele yake isikakatwe, atakuwa Mnazariti. Habari ikaja kutoka mbinguni. Lakini tunaona katika Judges 16:17 tunaona Samsoni wakati alijipeana kwa Delila malaya kahaba, akafichua siri ya nguvu zake. Akaambia huyu Delila, kama nikinyolewa nitakuwa mtu wa kawaida, takuwa tu mtu wa kawaida. Na wewe pia ikiwa hutajua mambo ya sirini rohoni, the secret in the supernatural, unakuwa mtu wa kawaida. Ndio unasema ni born again, lakini utakuwa mtu wa kawaida kwa sababu hakutakuwa na tofauti yako na mtu wa kawaida. Ndiposa katika majira haya ya Roho Mtakatifu, majira ya uvuvio, tukapate kujielewa ya kwamba sisi si watu wa kawaida. We are not ordinary. Inua mkono, sema Baba, katika jina la Yesu, kanisaidie nikajielewe ya kwamba mimi si mtu wa kawaida. Mimi si mtu wa kawaida. Mimi si mtu wa kawaida. Sema amen. Oh, riba shalaba satakanaratola. Vile unionavyo na vile mimi nakuona, ndivyo mambo ya rohoni, the supernatural, yaliyo dhahiri. By the way, the supernatural is more real than where we are. Kwa sababu chanzo ya kitu, basi hiyo chanzo ndio inakuwaga na nguvu kuliko mwenye kupokea. Ikiwa unanielewa. Vitu vyote vionekanavyo na visionekanavyo vyatoka rohoni, supernatural. Ndoa nzuri inatoka supernatural. That is mke mzuri, mwanaume mzuri, mume atoka rohoni. Biashara nzuri yatoka supernatural. Lazima iwe imepikiwa kwa God. Sio kitchen ya kwako, ya God. Ambia jirani yako kitchen ya God. Lazima itoke karakana ya God. Afya nzuri yatoka katika karakana ya Mungu. Kumaanisha tukielewa mambo ya supernatural, siri za supernatural, tutakuwa na ushindi sana. Na shetani hata tukaba tena. Hallelujah. Vyote zinaanzia kwa kusemeshwa. You have to speak. And God said. Biashara hiyo unataka lazima uione. Tulisema katika Methali 20 mstari wa 12. Sikio la kusikia mambo ya rohoni, jicho la kuona rohoni, sio macho, sio masikio, sikio la kusikia mambo ya rohoni, jicho la kuona rohoni. Tukisikia na tuone, basi hamna mtu atakusubaisha, utaenda moja kwa moja ukaipokea. Lakini ikiwa hujasikia na hujaona, mtu anakuwa tu mtu wa kawaida. Haleluya. Mimi nakataa kuwa mtu wa kawaida. Ambia jirani yako, mimi nakataa kuwa mtu wa kawaida. Zaburi 82 mstari wa 5, wa 6, wa 7 na wa 8. Psalms 82, 5, 6, 7 and 8. Hamjui wala hawafahamu kutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikika. Mstari wa 6. Mimi nimesema ninyi miungu na wana waliye juu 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 nyote. 7. Lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. 8. Ee Mungu, usimame uihukumu nchi, maana wewe utawarithi mataifa yote. Oh, Rabba Shalabaka Santa. Tumesoma maandishi mengi sana, lakini mistari miwili ndiyo imenikamata sana. Mstari wa 5 na wa 7. Hebu sikia. Hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Yaani wewe na mimi born again hatujafahamu, hatujajifahamu uhusiano wetu na Mungu muumba wetu. Hatujafahamu position yetu ambayo Mungu ametupatia kama wanadamu. Na kwa hivyo, kwa sababu hatujafahamu, hatujajielewa, tunatembea tu gizani na hatuoni dunia misingi yake yatikisika. Mstari umenikamata sana. Kumaanisha lazima tufahamu mimi Nina uhusiano gani na Mungu? Mungu ameniweka kiwango gani kama mwana wa Mungu? Waibrania 1:14 yasema, nimeamrisha malaika wa kuhudumia wewe born again, wewe mlokole, nimeamrisha malaika wa kuhudumia. Ni wangapi wanajua malaika wako standby? Ukiwa katika shida, katika hasara, katika mahala popote hatari, waite, watakuitikia na watakusaidia. Very few. Kwa sababu ya kutojielewa, wanakaa tu hapo tu. Hata unaona hatari inakukujia, ako hapo tu mpaka umpatie maagizo. Mwambie malaika, ujue ameagizwa, Ibrania 1:14, kanilinde saa hii, kanichunge, kaandamana na mimi, kafyeke ukaondoe maadui wote. Atafanya hivyo kwa sababu umemwagiza. Lakini ikiwa hujamwagiza, ako standby tu. Askari akiwa na bunduki, ikiwa hajapewa oda na mkubwa wake, hafanyi lolote. Chut, anakoka, anafanya kazi. Vivyo hivyo malaika wa Mungu ambao umepeana kwa kila mtu, ikiwa hujampatia oda, hakuna siri katika rohoni. Ambia jirani yako, siri katika rohoni haiwezi fanya kazi mpaka uielewe. Ambia jirani yako, fungu la 10, siri katika supernatural. Mwambie hivyo, siri katika supernatural. Mpaka ulipe fungu lako la 10, basi viharibifu vitakukujia wewe. Utakuwa ukifungiwa nyumba, landlord anakuja anachomelea na gas au sitima, au anakuja na kufuli kubwa, anapiganisha, anafunga. Huwezi funga hiyo nyumba, inakaa mlango ukiwa wazi mpaka umlipe, kwa sababu ulikula fungu la 10. Siri in the supernatural. Ambia jirani yako, siri katika supernatural. Maombi. Ambia jirani yako, siri katika supernatural. Maombi. Unalala tu, unakorota tu, naye shetani anakuja anakuotesha. Mathayo 13 mstari wa 25. But while men slept, the enemy of God came and planted tares among the good wheat. Wakati wanadamu wanalala, basi mashetani na wandani wake wanakuja wanapanda magugu ndani ya ngano mzuri. Yaani maisha yako, you are fearfully and wonderfully made by God. Lakini kwa sababu umekataa maombi, shetani na wandani wake wanakuja wanakuotesha ndoto. Wanakulisha mizoga usiku, nyama, atichapo usiku. It is not natural. It is not natural. Si ya kawaida mtu anakula wakati amelala. Hakuna. Unalishwa vitu vya kirohoni ambao ni mbaya. Ukiamka umechafuka. Ulikuwa mlokole, born again mzuri, umeanza kurudi nyumba kwa sababu umelishwa vitu na mtu ana backslide anaenda. Maombi, siri za rohoni, siri in the supernatural. Ambia jirani yako maombi. Amka usiku uombe, unataka kulala. Funga, chukua siku mbili omba. Nasema hai, nikae bila chakula, si nitakufa? Huwezi kufa. Mapepo inakusumbua ndio itakufa. Ambia jirani yako mapepo ndio itakufa. Na wewe utaishi ukiwa na nguvu. Haleluya. Ukitaka kupigana na ulafi, kuna watu very greedy. Anatokelezea hapa hatua 5 maembe. Anapita nini ingine smoking. Anaenda mahali ingine mahindi choma. Anapita, anapitia mahali ingine anapita na ngumu. Kabla afike GPO post office ameshiba. Na anaenda kula lunch. Ukitaka kupigana na urafi, funga. Hiyo maroho itakufa ya kutafuna tafuna. Mdomo sio kutafuna tu. Hebu angalia jirani yako na uwe serious. Umwambie mdomo sio kutafuna tu. Omba, mwambie omba. Mwambie omba. Mwambie omba. Watu wengine wanakataa, wanakosa kula kwa sababu ya usiku, kwa sababu usingizi, amefunga macho analala. Na akiwa amelala tu akipitia mandizi atakula, hata babua atakula tu.
Kula hii ni mbaya, lazima tuwe na tabia, na hiyo tabia inakuja kwa sababu umefunga. Siri rohoni, mbie jirani yako siri rohoni. Hebu sikie mstari verse 5. Zaburi 82 verse number 5. Hawajui wala hawafahamu kutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikizika. Ikiwa unafahamu wewe ni nani, hata liwe giza, hata misingi iwe imetikizika, utapita na utapenya na utafaulu. Biashara yako itafaulu. Hata wakuje na majini wafuge pale, wewe ile moto unaachilia, yani wewe ni miali ya moto. Haleluya! Zaburi 104 mstari wa 4b, wewe ni miali ya moto. Inua mkono, sema mimi ni miali ya moto. Shangilia Bwana, sema mimi ni miali ya moto. Mikono yangu ni miali ya moto, macho yangu ni miali ya moto, nywele yangu ni miali ya moto, nguo zangu ni miali ya moto. Nikipitia mahali shetani yako, fire, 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 fire. Hey! Siri katika rohoni. Ambia jirani yako siri katika supernatural. Usijali hata wafuge majini, utawachoma tu. Nge na manyoka ya rohoni yatachomeka na yatatoweka, yataenda, kwa sababu wewe ni miali ya moto. Oh my God. Shakabazata. Lazima ujue na ufahamu ya kwamba wewe si mtu wa kawaida. You are not ordinary. Wewe si mtu wa kawaida. Ndio tutakula muthokoi na mukimo na omena, lakini sisi watu wa kawaida. We are not ordinary. We are spirit beings. Sisi ni viumbe wa rohoni. Hey! Ambia jirani yako mimi sitakaa hivyo tena. Hey! Lazima niinuke. Mimi nasema ninyi ni miungu. Sikia vile Mungu anatuambia. You are gods. Wewe ni miungu. Haya. Naona nyinyi mmekuwa bora tu. Hebu soma Biblia yako vizuri uone imeandika nini. Zaburi 82 mstari wa 6. What does your Bible say? Hebu mtu anisomee huko kwa congregation. What does it say?
I said you are gods,
I say you are gods.
and all of you are children of the Most High.
And all of you are children of Most High God. Wacha kutembea kama wewe ni mtoto wa kuku. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Wewe hutataka mayai tunakimbizwa na jogoo. Wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Piga Yesu makofi. Na ujue wewe ni Mungu. Kaa kama Mungu. Kaa kama Mungu. Wacha kukaa kama kuku. Wacha kukaa kama bata. Wacha kukaa kama ng'ombe. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Hey! Shangilia Bwana. Siri katika rohoni, siri katika supernatural. Wewe si wa kawaida. You are not ordinary. Kataa kuwa takataka. Wewe si ordinary. Hey! Wewe ni Mungu. You are God. You are God. Kataa, kataa. Mambo mengine kataa. Kukaa hivi hivi chini. You are God. You should face the devil and tell him, mimi si wa rika yako. I'm not your level. Devil, I'm not your level. Yes. Wewe umekataliwa mbinguni, mahali ulikuwa umepewa cheo, lakini mimi nimekubalika. Wacha kutetemeka. Mwambie wewe nakujua. Ulikuweko lakini ulipigwa teke. Niachilie mimi, niko ndani. Hallelujah. That is how to fight the devil. Hebu sikia. Hii ni Ombolezo 7. Lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Kukufa kama mwanadamu na kuanguka kama mmoja wa wakuu. This is very serious. If you don't know your status in the kingdom, mtu anakufa tu kikawaida kama ng'ombe.
Hakuna maombolezo kwa ng'ombe. Mwanadamu wa kawaida tu. Watu wanakuja maziko tu wasema alikuwa mzuri. Ni uongo. Mtu wa bangi, jarati. Hata ile imekubeba ni ukimwi. Unasema alikuwa mzuri sana, mpenda watu, lelelele. Uongo. Na watu wengine watafungwa nini? Watakataliwa mbinguni kwa sababu ya kuongea uongo. Mimi sikujui, sikujui, sitasema mazuri ya kwako ikiwa sikujui. Heri ninyamaze. Halo? Unajua watu wengine tuko nao kanisani, lakini kuna mahali wameregister themselves. Wengine wamejiregister kwa vikundi fane fane. Ukienda kuzika, unaona watu wanakuja wako na manywele fane fane, wanakuambia, "Pastor, do you know this man?" Na unajua kwa sababu hakuji kanisani, hujui ni wazazi wake, na wazazi wanabebaga mtu wakiwa ndani ya tumbo. Eh? Watoto wao wengine kama huyu mzazi hawezi beba yeye. Huyu akitaka kububuu si mama yake anabubua baba yake, ni huyu. Amesimama kama kiumbe mwanadamu. Sasa nikaulizwa, unamjua huyu? Nikasema simjui. Wakakuja na faili. Angalia hata picha yake. Aliregister mwaka huu miaka 16 wa kikundi hicho. Angalia matoleo yake. Na wewe hata fungu la 10 hutoi. Hakuna rekodi kwa ofisi yangu. Watu wako hapa hakuna rekodi. Na wao katika kikundi chao wako na rekodi. Nikaambiwa, pastor, malizaga haraka hii, tutataka kufanya mambo yetu. Hata hatukuteremsha mwili. Nilihubiri tu nikaondoka. Nikakimbia kwa gari yangu, hawa watu wasinimeze. Unaona mtu ni kama miti inatembea, manywele iko namna hii. Utakaa hapo wewe na macho ni kama moto. Huwezi kaa hapo. Wakafanya vituko vyao ambao sitaki kuongea hapa, wakamaliza. Sasa nauliza wewe, are you registered in the altar of God? Are you registered? Au unakujaga kanisa tu lakini unajua mahali unaendaga? Mahali unaendaga basi enda huku, usikuje hapa. Don't come here. Kwa sababu wakati wa kuondoka duniani hatutaki kuchanganyikiwa. Ambia jirani yako, we don't want confusion. Hatutaki kuchanganyikiwa. Kaa huku unataka na sisi tukae hapa. Haleluya. Hivyo ndivyo inastahili kuwa. Wakati umefika tuongee ukweli. Au uende ucancel hiyo register na uambie sitarudi tena, ukuje hapa tukuregister uokoke. Tuanze kuandika. Niko na rekodi yenu kwa ofisi. Kuna watu haonekani kwa ofisi. You don't type. Welfare hujaregister. Tukisema tuko na project huonekani. Saa hiyo ni unapata nafasi ya kwenda kusalimia nyanya yako katika Maroa au Karatina. Imagine. Ambia jirani yako imagine. Mtu kama wewe unaondoka kanisani unaenda kusalimia nyanya yako. Achana na nyanya yako. Hata hunyonyagi nyanya yako. Achana na yeye. Baba yako ndiye alimnyonya. Achana na yeye. Kuja kanisani ukunywe maziwa ya kiroho. Mwambie kuja kanisani kunywa maziwa ya kiroho. Hey! Siri katika rohoni. Ambia jirani yako siri katika rohoni. Lazima ubadilike. Ikiwa nataka kutembea na kuona katika rohoni, ikiwa nataka faida kutoka kwa neno la Mungu, lazima ubadilike. Mimi sitakufa kama mwanadamu, nimekataa. Na nitaonyesha, you are not ordinary. You are a spiritual being. Lazima ufunguke. Ati watu wanasema ati miaka 70, miaka 70, hiyo ndio mwisho, na ukipitisha kidogo ni mazishi, hiyo itakuwa miaka ya kutolewa ndani ya nyumba na kuanikwa. Uongo! Kataa katika jina la Yesu. Biblia inasema nini? Katika Mwanzo 6 mstari wa 3, mwanadamu ataenda miaka 120. Hey! 70 sio yangu, nakataa katika jina la Yesu. Mimi sitaanikwa, mimi si blanketi, mimi si mahindi. Nakataa, nakataa, nakataa. Nitatembea, sitainama. Nakataa. Shetani hutanipinda katika jina la Yesu. Ukielewa siri ya rohoni, hutachukua mafundisho ya kidini kidini.
Miaka 70 wewe ni kuisha. Kataa. Sijui walisoma wapi. Ati ukipitisha tu ni bajeti. Walisoma wapi hiyo kitu? Ambia jirani yako acha kuwa mtu wa kidini. Don't be religious. Yes. Uokoke, be born again. Hii mambo ya kidini tuondoke. Hata saa ingine wakati wa maziko anasema, Mungu muweke mahali pepa peponi. Wewe kukinyesha unakaa peponi au unaingia ndani ya nyumba? Yeah? Unakaaga nje? Na kwa nini tuliweka pa? Unafikiri tuliwekea hii God? Mungu hawezi fiti hapa. The whole world ni footstool. 18 inches, futi 1.5. Mungu akikanyaga dunia yote imekwisha. Hii nyumba ni yetu, tujifunike mvua na joto na upepo. Na wewe unasema ati tumweke mahali pema peponi. Imagine. Na inasomwa na mtu ambaye anakora, anaelewa. Yaani hata ukivaa nguo hutabadilika. Huwezi kuwa wa kuelewa mambo ya rohoni. Utakuwa mtu wa kawaida. Vile Biblia imesema utakufa tu mtu wa kawaida. Kwa sababu hujabadilishwa na neno la Mungu. You have not been transformed by the word of God. Hallelujah. Na kubadilishwa ni rohoni. Roho Mtakatifu akuelezee kwa sababu yeye ndiye ako na neno. Hallelujah. Na ubadilishwe, ubadilishwe. Wacha kukaa kidini. Wajua roho ya dini ni watu wamekaa pamoja tu, wanasema tutakuwa tukifanya hivi, tutakuwa tukifanya hivi, na hata tukihubiri tutakuwa tukifanya samswag. Hiyo ni watu tu wamekaa tu na tuvituko twao. Si ati ni mahali imeandikika Biblia. Tunazika watu kwa sababu imeandikwa katika Biblia. Ikiwa haijaandikwa kwa Biblia, usizike. Nakula meza ya Bwana kwa sababu imeamrishwa. Haleluya. Kataa kufa kama mwanadamu wa kawaida. You are supernatural. Haleluya. E Mungu usimame, uihukumu nchi, uihukumu the nations, hukumu watu. Maana wewe utarithi mataifa, utanirithi mimi. Mataifa ni sisi. Unaita Mungu ukiwa si mtu wa kawaida, akupiganie vita. Wacha kukaa tu. Unajua shetani siku hizi mapepo ni kali, sio kama zamani. Siku hizi hata wanaondoa nyungu ikiwa ndani ya nyumba wanaenda naye. Uongo, acha. Simama upigane na mapepo. You have the authority and the power to fight. Hallelujah. Tuelewe. Ambia jirani yako tuelewe vizuri. Achana na mambo ya kueleweka, kitaeleweka, achana naye. Kama tukifahamu vizuri, basi tutaelewa vizuri mambo ya Mungu. Kujielewa vizuri ni nini? That I am a spirit being. I am a spirit, I am a soul, and I live in the body. Hallelujah. Kumaanisha mimi ni mtu wa roho, the spirit man, na niko na soul na niko na mwili. Wakati Mungu mtu anakufa, the spirit man ndiye anaondoka na roho tunaachwa na mwili, na mwili ndio tunazika kwa sababu ni udongo, na hiyo ni sawa kwa sababu ni udongo. Tukijielewa ya kwamba we are still spirit beings, hiyo ndio haifanyi kazi. Ile inafanya kazi ni mwili na soul, mahisia. Lakini spiritual man amekuwa dormant. Hebu nikuelezee ili tukaweze kufunga. Hebu sikia. Tuelewe mwanadamu Mungu amemuumba vipi na ni mamlaka gani amempatia. Tuende katika Genesis 1:26 and verse 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kitambaacho juu ya ardhi. 27. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume, akamuumba mwanamke, wote. Mwanadamu Ako na sura na mfano wa Mungu, likeness and the image of God. Oh, Roho Mtakatifu kanisaidie kueleza hii. Haleluya. Nataka nikuulize, mtoto wa ng'ombe ni nini? Ni kuku au ni mbuzi? Na ng'ombe akizaa kuku au azae mbuzi itakuwaje? Sio ni kisirani? Hiyo ni kitu ambacho hakieleweki, sawa? Aha. Na mbuzi atazaa nini? Kwa hivyo ikiwa mbuzi atazaa mbuzi, naye mwanadamu anazaa nini? Hebu tuongee. Hii ni kanisa ambayo tunaongeaga. Mwanadamu anazaa nini? Oh, hazai ng'ombe. Anazaa mwanadamu. Sawa sawa. Na ikiwa niko na sura na mfano wa Mungu, basi ikiwa Mungu alisema na ikafanyika, nami ambao amenipa sura na mfano wake, itakuwaje? Halo? Si itakuwa hivyo tu. Ndiposa ametuita sisi ni miungu. He has said that he are gods. Hallelujah. Kuna kitu ambacho hatujaelewa, na hii lazima tuondoke katika roho za kidini. You are like God. You have the image and the likeness of God. Na hii ndio imesubaishwa, imefinyiliwa na roho za kidini na mapepo na kutojua, kutojielewa. Wapendwa, lazima tujielewe. Oh, reba shadaka. Ikiwa Mungu amesema you are healed, hiyo maneno ingine iko katika akili haitokani na Mungu, ni yako, ni ya kwako na mapepo. Lakini Mungu amesema nini? You are healed. Tembea na hiyo neno ya kwamba nimeponywa. Mungu akisema you are blessed, tembea na hiyo ya kwamba umebarikiwa. Hii sauti zingine zinakukujia haitokani na Mungu, ni za kichwa yako na mapepo yaliyo karibu na wewe. Sura na mfano wa Mungu, image and the likeness of God. Kwa hivyo lazima kuna tabia tutaacha. Mimi sioni kama mwaka huu nitatoboa. Umesikia mtu akisema hivyo? Mimi sioni biashara hii kama itaendelea. Sijui ni biashara gani sasa inaendelea vizuri. Hoteli ni kufunga, manguo ni kufunga, sijui nini. Fertilizer ndio hiyo kilimo. Hata kuku siku hizi ukipatia kuku chakula, ile chakula wanauza kuku hatagi, na akitaka anageuka anakula yai. Yaani unajilaani. Unajilaani kisirani. Maneno yako yote ni maombolezo. Maombolezo. Geukia jirani mwambie wacha maombolezo. Mwambie wacha maombolezo. Wakati huu wa kutembea na imani, imani ya mabavu, radical faith. Mwambie imani ya mabavu. Ndio unaona ni mgonjwa, lakini umemwambia umeponywa, na yeye amejua na anaelewa, anasikia uchungu, lakini anaanza kutembea, ameponywa, ameponywa. Hapo ndipo muujiza inatokea. Lakini ukianza kusitasita, nimeponywa, kidonda iko itakaa hapo. Biashara yangu nimefaulu, nimebarikiwa. Alafu unasema ai, lakini hakuna mtu alikuja jana. Shut up. Jana sio leo. Mwambie jirani yako jana sio leo. Jana ni jana, amepita. Mwaka wa 23 ulipita. Ikiwa hukufaulu, mwaka huu wa kufaulu. Wewe ni mbarikiwa, wewe umeinuliwa. Wachana kukaa kiasara hasara. Mwambie jirani yako wacha. Wacha kukaa kiasara hasara. Mwambie inuka. Pokea imani ya mababu. Pokea imani ya Yesu. Wewe umebarikiwa, wewe umeponywa. Tembea kama umeponywa, tembea kama umebarikiwa. Hey! Na akikwambia anaona kama hata toboa, mwambie enda haraka. Mwambie ondoka haraka. Unafikiri hiyo kiti haitakaliwa? Unafikiri kitanda yako haitakuna mtu atalala? Ataletwa. Hey! Hata kaa peke yake. Useme ati unaenda, ati mama ati anataka kwenda. Wenda, utaona wengine wanakuja. Yaani Hakuna vacant. Hakuna vacuum. Mwambie hakuna vacuum. Hata waliozikwa baada ya miaka kadhaa tunakuja tunalima hapa tunakula mahindi. Kwani hujui hivyo? Kwani hujui? Basi elewa leo. Watu wanakuja tu wanalia tu siku chache tu. Hata weka mawe. Mungu analeta joto na mvua, hiyo mawe inakuwa weathered, inaondoka, mchanga unarudi, kwa sababu hata mawe ni mchanga. Kwa sababu hata wewe ni mchanga. Unakuwa mchanga. Tunapata mianga, tunafukua, tunaona mifupa inaonekana kama wanasema hii ni ya umbwa, lakini ni binadamu. Hey! Na tunakula, kuna rutuba, piga Yesu makofi. Tunaenda mbali, lazima tuvae sura na mfano wa Mungu, tuwe watu ambao wanaelewa. Haleluya. Hebu tuingie katika hili. Haleluya. Hebu nielewe. Genesis 2:19. Bwana Mungu akafanyiza kutoka ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai jina aliyokiita, ikawa hivyo. Oh Jesus. Ambia jirani yako, the naming ceremony. The first naming ceremony ni Adamu alipeana wanyama wote majina. Haleluya. Najua hapa ndio nafungia. Ikiwa hukupata kitu, basi wewe utakaa kihasara hasara. Hebu nisikie. Mungu akaumba wanyama na akajua hii ni ng'ombe, ndio iko na miguu nne. Akajua hii ni farasi, miguu nne ni punda, farasi. Akajua hii ni kuku, ni aina ya ndege ya kutambaa hapa chini. Akaumba ndege tai, hawa ni wa kutembea huku. Akaumba kunguru, akaumba wote njiwa. Alafu akaumba wanyama wa majini kama samaki, vyura na wengineo. Alafu akaingia katika anga, katika sky, akaumba nyota, akaumba mwezi na jua sana na vyote vilivyomo huku. Wakati alimaliza uumbaji, akamwambia Adamu kuja. Amka, amka, amka mzee. Akamwambia Adamu kuja. Akamwambia simama hapa. Mungu akaamurisha wanyama wakaanza kupita. Adamu akasema ndovu. Ikawa hivyo katika mawazo ya Mungu, ikaenda. Akaleta jirafu, ikapita. Unajua inaendanga hivi. Mwanadamu akasema nini? Jirafu. Akaleta nyoka. Adamu akasema hii ni cobra, hii ni python, ikaenda. Akaleta kuku, bata. Adamu akasema bata. God akasema. Ikapita ingine, akasema panya. God akasema sawa. Kwa sababu si mawazo ya Mungu ndio iko na hiyo rekodi yote. Hakuna mahali ilikuwa imeandikwa ati kwa screen inapita. Yaani mawazo ya Adamu na ya God yalikuwa mamoja. Kile ambacho Mungu ameumba, kile Mungu anafikiria, Adamu ndicho alikuwa anafikiria. Walikuwa wanaenda mamoja. Tukaa chini, asante. Nani ameelewa kitu hapo? Sawa. Genesis 2:19. Hebu sikia, usiwahi sahau. Sura na mfano wa Mungu imedhihirika hapa. Imedhihirika wapi? Kwa sababu yeye Adamu ameumbwa na Mungu, akaridhishwa, akapewa sura na mfano wa Mungu. Kwa hivyo kile ambacho Mungu ndiye naye Adamu akapokea. Zile properties za God Adamu ako nazo. Uwezo wa God Adamu ako naye. Mamlaka ya na uwezo wa Mungu Adamu ako naye. Ndiposa kuna maombolezo hapo Psalm 82. Mungu anashangaa. Hawa kwa sababu hawajajifahamu, hawajajielewa, watatembea tu wakae wakitembea kwenye giza. Na watakaa tu wanaona nchi inatingizika, wanatingizika na hiyo nchi. Hapa sioni mtu anaenda kulewa. Hapa mtu ambaye anastahili kulewa na Roho Mtakatifu akae gagari. Hata ukikaa hapa usiku na kesha, macho haitakuwa mekundu, utakuwa sober. Hapa sioni mtu anaenda kusherati, kwa sababu hiyo ni dhambi. Ambia jirani yako hiyo ni dhambi. Hakuna hiyo kwa Mungu, hakuna. Katika kabati ikiwa kuna cupboard, kwa God hakuna, hakuna sini, hakuna uasherati. Wacha kukaa kihasara hasara, kwa sababu kwa Mungu hakuna kukaa kihasara hasara. Tazama, Mungu hawezi kukupatia kitu ambacho hajakijaribu. Ametengeneza shamba la Edeni, akapanda yeye mwenyewe miche ya matunda na miti mingine. Hapo hapo akatibua mto na vijito vyake. Kando kando akaweka dhahabu, kwa sababu alijua Adamu anahitaji. Mungu hahitaji dhahabu, hahitaji machungwa, hahitaji plums, hahitaji hapo. Mungu ni Mungu. Ambia jirani yako Mungu ni Mungu. Lakini anajua wewe unahitaji dhahabu, wewe unahitaji kanyama, wewe unahitaji matunda, unahitaji cabbage, unahitaji mboga. Amekuwekea, na yeye ndiye alilima wa kwanza. Akaachilia Adamu. Oh Jesus. Naomba tufunguke macho tuelewe. Naomba tuelewe. I can see Adam. Alikuwa anatembea hivi. Amekamatana na mpendo wake, wanatembea hivi. Anaona dhahabu. Naambia kidogo tu bei. Sikia, kidogo tu bei. Anachukua jiwe anaponda ponda. Anamuweka kwa masikio. Wacha hii majenereki. Anamuweka ingine dhahabu. Ati usiku hawakutaka toshi. Akifanya hivi hivi kunakuwa na nuru ya dhahabu. Hey! Originality. Kwa sababu hivyo ndivyo ilikuwa. Akitaka juice hakusema hii ni ya kampuni fulani, anaenda tu kwa mti anaoja. Hakuna kiu, anabadilika. Haleluya. Hakukuwa na factory ati hii ni ya mtumba, ati hii ni ya duka, ati hii ni ya Rivatex, ati hii imetoka China, ati hii imetoka Ulaya, Uingereza. Aliwashonea nguo yeye mwenyewe, nguo ambazo hazivuliwi, nguo ambazo hazichakai, viatu ambazo chakai. Hey! Kwa sababu mambo ni supernatural. Ambia jirani yako mambo ni supernatural. Hey! Katika miaka 40 Mungu akawalisha wana wa Israeli na chakula. Nguo zao hazikuraruka na viatu. 40 years wamekula na kunywa. God can supply to you supernaturally. Hallelujah. Unajitia bidii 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 bidii, jioni unaleta bure. Kwa sababu hujajielewa, unakaa gizani tu na unatembea katika nchi ambayo imetikisika. Hivyo ndivyo tunaambiwa katika kitabu cha Hagai. Iko na chapter mbili tu, chapter ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Na unaambiwa consider. Unafanya kazi sana lakini unaweka pesa kwa mfuko, mifuko imetoboka. Unavaa nguo zio nzito nzito, ungali nasikia baridi. Unakula chakula sana sana, lakini ungali nasikia njaa, huchibi. Anakwambia consider your ways. Consider your ways ni kwa sababu wewe ni disobedient. Anakuambia fanya hivi, hufanyi. Supernatural haiwezi funguka kwa mtu ambaye si obedient. Hallelujah. Unaona mwanaume yeye anasema yeye ni jogoo. Yaani ujinga mwingi sana. Mwanaume ni jogoo. Mwanaume ni kuku. Nauliza wanaume si wamama. Wewe ni kuku, wewe ni jogoo. Kwa nini useme kuku? Unaongeaga kwa nini? Kwa nini useme hivyo? Wewe si jogoo, lakini nasikia ati huyu ni jogoo. Unaacha mke wako, unaenda kutabataba huku tu. Naye mama mke wako kwa sababu hajui Anajielewa na yeye anasema hata mimi anatoka. Ukipita njia hii unamuona unajificha na posti ya stima, anapita. Na wewe unarudi shughuli zako na mtu wako. Unakaa hivyo tu. Na hapo ndipo unakufa kama mwanadamu. Kwa sababu ni ukimwi, kisirani, mlango unafungwa kwa familia. Watoto wanaachiwa mayatima. Kwa sababu gani? Hukukaa na ile sheria ya Mungu. Ulikaa hivyo tu. Mungu atusaidie sana. Mawazo ya Mungu inakuwa ndani ya mawazo ya mtu aliye na sura na mfano wake. Hallelujah. Genesis 2:22-23. Mungu akamlalisha Adamu deep sleep, akalala sana. Ambia jirani yako, Adamu akalala sana. Mungu akafanya operation, akamtoa ubavu, akamtengenezea mwanamke msupu. Mwambie mwanamke msupu, very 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 beautiful. Na Mungu akaondoka. Wakati mwanaume anaamuka, akaangalia hii kiumbe akasema, hii si ng'ombe. Si yeye alipatia na majina vitu vyote. Hii si ng'ombe. Hii si dogo. Hii ni nyama ya nyama yangu. Hii ni mfupa ya mfupa wangu. Ataitwa woman, mwanamke, kwa sababu ametoka kwangu mimi mwanaume. Hey! Hakuweko, kwa sababu maidi yake inaendana pamoja na maidi ya God. Akapatia mwanamke jina. Mungu akasema ndio. Hakuna jina Adamu alipea mnyama au mwanadamu, Mungu akakanzu. Alisema ndio. Kwa sababu sura na mfano walikuwa wanaenda pamoja. Uliza jirani yako, wewe kweli uko na sura na mfano wa God? Usiangalie nywele. Hatukuambia ni nywele, ni mawazo, ni akili. Mwambie ni kiroho. Mwambie ni kiroho. Hey, mwambie usiniangalie nywele au sura ya macho, hapana. Ni kiroho. Uko na sura na mfano wa God kweli? Na hatukuambia ni mwanamke au mwanaume. God si mwanamke na si mwanaume. Sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Na ndiposa unaona Mafarisayo wanataka kuticha Yesu na kumwachilia mitego anaswe. Atukienda mbinguni kuna mwanaume mmoja alioa wanawake 7. Huyo mwanamke atakuwa nani? Huko hakuna kuoa. Ikiwa umechelewa oa sasa. Oa hapa. Mwambie jirani oa hapa. Huko utang'aa ng'ombe. Huko atakuwa kitu kingine, hatakuwa mke wa Muhoro huyu. Hey, jizoeze kukaa supernatural. Vua soksi zako saa ingine. Wacha ati ungoje mke wako akuvulie. Hata suruali ya ndani wewe na nyani. Vua suruali yako wewe, vua suruali yako. Nguo za ndani wewe vua. Wacha kuachia mke wako ati akuvulie. Kwani wewe ni mtoto? Ati umefungwa mapampas. Vua nguo za kwako. Tutaongea na wanaume, wao ndio wanaticha ticha. Mwanaume akitoa kiatu soksi, yani inatoa perfume, nyumba yote inakuwa na climate nyingine funny. Nini jivulie hiyo mavitu. Hallelujah. Adamu akawa sura na mfano wa Mungu. Akaongea vile Mungu alitaka. Si hata sisi tutaongea vile Mungu anataka. Basi wacha hii kisirani. Oh God, mwaka huu ikiwa sitaolewa hutakuwa God. Atakuwa God tu. Wewe ndio umeondoka katika sura na mfano wa Mungu. Wewe wacha hiyo kuticha ticha, unaticha nani? Wewe ukaticha God, wewe ndio utatishika. Hey, wewe ukakosa kujua nani anakuoa nani unaoa ikiwa wewe uko na sura na mfano wa Mungu. Piga Yesu makofi. Ambia jirani yako mimi nitajua. Mwambie mimi nitajua. Ati basi nataka unitabirie ni biashara gani iko na pesa. Shut up! Ikiwa uko na sura na mfano wa Mungu, utajua ni biashara gani. Haleluya! Hey, utajua ni Nini na wakati, lini na wakati wa kuanza na kuanzisha biashara na ni pesa ngapi, na utajua ni nini unaanzisha. Wacha hii maneno ingine kukaa tu mtu wa kawaida. Kataa kuwa mtu wa kawaida. Sema mimi nakataa kuwa mtu wa kawaida. Nitakuwa supernatural. Nitakuwa supernatural katika jina la Yesu. Hebu simama. Hey, kataa kuwa mtu wa kawaida.